Asante Godfrey Kusolwa kwa kunipa kijiti hiki. Bado niko kwenye moja kati ya banda kubwa kabisa, banda la mahakama ya Tanzania, lakini nimesogea hapa, niko katika moja kati ya wadau wa mahakama ya Tanzania, na hapa nazungumzia Law School. Hapa bwana, tutafahamu mengi kwa uchache na kwa muda tulionao. Basi karibu sana kwenye mazungumzo yetu kwa wakati huu, na hapa katika meza hii ama banda dogo hili la Law School nimekutana na mratibu wa mafunzo ya wasaidizi wa kisheria. Hapa niko naye Dr. Kevin Mandopi. Yeye huyu atatupeleka hapo kuijua kwanza Law School ni kitu gani. Dr., karibu kwenye kipindi.
Asante sana.
Law School.
Ndio.
Tunataka tufahamu ni kitu gani?
Law School of Tanzania ni taasisi ya kitaaluma ambayo wajibu wake ni kutoa mafunzo kwa vitendo kuhakikisha kwamba tunapata wanasheria mahiri. Na hapa Sabasaba tupo katika kuunga mkono jitihada za serikali na kauli yake mbiu kama inavyosema, Tanzania ni mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Na ili pawe mahali sahihi panahitaji mifumo mbalimbali ya kisheria. Na mifumo hii ya kisheria hawa watu hupikwa na The Law School of Tanzania. Na kwa sasa The Law School of Tanzania inatoa mafunzo mbalimbali na hususan mafunzo ya ngazi ya cheti na diploma ya wasaidizi wa kisheria ambayo sisi moja kwa moja katika banda letu tunadaili watu ambao wako tayari kuhudhuria masomo haya ili waweze kuwa msaada wa kuhakikisha kwamba wanatoa msaada wa kisheria kwa wananchi wa Tanzania.
Dokta, unataka kuniambia kwamba endapo mtu atakuwa ametembelea katika viwanja vya Sabasaba akaja hapa kwenye banda lenu la Law School, anaweza kufanya mambo yote ya usajili kwa ajili ya kuanza mwaka wa masomo?
Ni moja kwa moja akija anafanya haya anajisajili na hatimaye atakuwa tayari kwa kuanza masomo yetu kwenye ngazi ya cheti na diploma. Na sifa ni chache tu. Kwa ngazi ya cheti awe na D4 tu, na ngazi ya diploma awe na pasi moja na subsidiary moja. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Mnampika mtu wa namna gani kwenye masuala ya sheria?
Kwa masuala ya sheria tunawapika wale wasaidizi wa msaada wa kisheria katika ngazi ya cheti na diploma. Lakini pia tuna mafunzo ya postgraduate diploma, hiyo sasa mafunzo ya uwakili. Hayo yameanza kutolewa muda mrefu uliopita, lakini kwa haya ya ngazi ya cheti na diploma ni mafunzo mapya kwa kuzingatia sheria ya msaada wa kisheria, na ndio maana tuna yanaendana na sheria ya msaada wa kisheria.
Mnajitofautishaje nyie Law School na vyuo vingine, iwe ni vya ndani ama nje ya Tanzania, katika kupika watu wanaoweza kumudu masuala ya sheria na kutoa haki ya msingi kwa jamii?
Sisi tunajitofautisha katika ngazi ya kufanya mafunzo kwa vitendo, na ndio maana unasikia taasisi yetu inaitwa taasisi ya mafunzo ya wanasheria kwa vitendo, na huo ndio utofauti mkubwa na taasisi zingine zote hapa nchini. Mafanikio mengine ambayo tunajivunia ni kuwa na wahitimu zaidi ya 8,000 waliofaulu kuwa mawakili na mahakimu kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hii ni zaidi ya asilimia 56 ya wadailiwa wa Law School kuanzia taasisi ilipoanza masomo yake mwaka 2007.
Anayekutazama sasa hivi unamwambia nini anapotaka kuja Sabasaba?
Namwambia kwamba awai akimbilie hii fursa ya kuhakikisha kwamba anapata wasaa wa kusoma katika taasisi ya mafunzo kwa vitendo ambayo haswa itamwezesha kufanya masuala mbalimbali ya kisheria nchini.